Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I'm with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter. So give me your blessing, sir, I'll give her all that I've got. It doesn't look like much, but it sure feels like a lot. Let her take my heart and take my hand. Take my heart and take my
Wasalimu nyote. Kwa majina ninaitwa Lydia Wasidia, na siku ya leo nina furaha kwa ajili ya harusi ya msichana wangu ambaye ni Trevor. Ninafurahi maana ni furaha ya mzazi mtoto kuweza kujiunga katika ndoa akiwa na mwenzake, na ninawakaribisha nyote, karibuni, mjisikie nyumbani na tuweze kuendelea pamoja.
Kwa majina najulikana kama Kevin Wasidia. Mi ndio ndugu ya Trevor mkubwa. Nawakaribisha kwa hii sherehe ya leo.
I want to thank God for this day. He has been faithful to me, and it has been a long journey all through. I want to say thank you to those who have given me a hand in this through prayers, through their givings. I want to say thank you. I feel happy today. I'm excited.
My heart and take my hand.
I'm hoping for the best.
Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand.
I never really know what love is, but whatever it is, I feel it in your kiss. You waltzed in like somebody planned it all. I feel right where I belong. My knees are weak, my heart is strong. So give me your word, and I'll give you all I got. No, we don't have much, but it sure feels like a lot. So take my heart and take my hand.
Unasema asante. Unasema asante. Unasema. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante. Tunakubariki, tunasema asante. Umetupa uzima, umetupa uhai. Yes. Siku ambayo tulikuwa tunangojea tarehe 12 mwezi wa 8 ndio hii imewadia. Yes. Asante kwa kuongoza bwana harusi.
Toka nyumbani hadi mahala hapa ili Bwana kuweza kumtwaa bibi harusi. Tunataka kusema asante. Tunainua Trevor mikononi mwako. Hapa ndipo amekuwa akikaa tangu kuzaliwa kwake. Anatoka kwa nyumba hii, anaenda kuanza nyumba yake. Baba, tunamuinua wakfu mikononi mwako. Mungu, tunaomba unambariki wanapoenda kushikamana na mume wake. Baba, unawafanya kuwa kitu kimoja, wanakuwa mwili moja, wanakuwa familia. Tunaomba Bwana utawabariki, utawabariki na watoto wa kiume kwa wasichana, utawabariki na mali, utawabariki na fedha, wabariki na mashamba na hata manyumba. Bwana, wape chakula, Bwana wasipungukiwe. Asante, tunaombea harusi hii inapoenda kusaliwa, Bwana unaibariki. Bwana, itaanza na wewe, na wewe ndio utakuwa nayo hadi mwisho. Asante kwa wazazi wote, tumewainua mikononi mwako. Wacha uwabariki, wacha uwalinde, uwape afya njema, uinuliwe na utukuzwe, maana we ni Mungu. Yale tujaomba, Roho Mtakatifu aweze kutuombea, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kuamini. Amen.
Right where we stand.
I never really know what love is, but whatever it is, I feel it in your kiss. You waltzed in like somebody planned it all. I feel right where I
Mzee, umepeana nafasi msichana toka.
I wish you to stay well. I wish you to be strong in each and everything that you are going to do in your house. You know, you have come from the home of Christian. Remain a Christian. Remain a lady who will make that home to be different. Change what is not there. Make sure that that home become for Nahulo. And you know where Nahulo stays, they normally call Anahulo. So go and make that home to be Nahulo's home.
Yes.
Whatever bad and good which can provide, not to take you to whatever, nakemea katika jina la Yesu Kristo ipate kufanya nini?
Shindwe.
Mtoto atoke kwa hii nyumba na Yesu, afike kwake na Yesu, na kila kitu ikuwe ya
Yes. Na baraka za mzee.
Kama tuna mtu yeyote anapinga kwamba sitaki kupeana wewe mtoto, abebe mkono.
Alichelewa.
Nataka nipige na hivi.
Alichelewa. Alichelewa.
Kuna mtu, mama unapinga mtoto simpeani? Anapinga mtoto simpeani? Are you free?
Sawa.
I also release her.
Yes, good. Thank you. Amen. Sasa mzee, Hello, mama msiesie.
Nahulo.
Alafu the last part itakuwa utakuja msichana. Haya. Okay.
Hey, yeah.
Shukuru Mungu alizipokea. Tulipowaomba tukuchukue, kuna taratibu tuliambiwa tuzifuate, taratibu zote tulizifuata, hapo ndipo tuliporuhusiwa. Tumepewa baraka zote, wewe uwe mke wa kijana wetu, bibi harusi wewe. Oh, tumepewa baraka zote, wewe uingie kwenye ukoo wetu, bibi harusi we. Tunamshukuru Jehova, tumekuja kukuchukua. Maombi yetu ameyasikia, tumekuja kukuchukua wewe. Tumeomba muda mrefu sana, tumekuja kukuchukua. Kijana wetu apate mke, tumekuja kukuchukua. Maombi yetu yamejibiwa, tumekuja kukuchukua. Na wewe ndio jibu la maombi yetu, tumekuja kukuchukua wewe. Sisi unaotuona, tumekuja kukuchukua. Ni ndugu wa bwana harusi, tumekuja kukuchukua. Tumemsindikiza ndugu yetu, tumekuja kukuchukua. Kuja kukuchukua wewe, tumekuja kukuchukua. Tunawashukuru ndugu zako, tumekuja kukuchukua. Wametupokea vizuri sana, tumekuja kukuchukua wewe. Bibi harusi twende we, bibi harusi twende kwetu mama. Tunatimiza maandiko, tumekuja kukuchukua kama ilivyoandikwa, tumekuja kukuchukua. Mtu ataacha wazazi wake, tumekuja kukuchukua. Ataambatana na mume wake, tumekuja kukuchukua. Tunayatimiza maandiko, tumekuja kukuchukua kama ilivyoandikwa, tumekuja kukuchukua. Mtu ataacha baba na mama, tumekuja kukuchukua. Ataambatana na mke wake, tumekuja kukuchukua. Bibi harusi twende, tumekuja kukuchukua. Malkia wetu twende mama, tumekuja kukuchukua. Usiogope twende, tumekuja kukuchukua. Yanatimizwa maandiko, tumekuja kukuchukua. Bibi harusi.
Haya, bwana harusi jipange kuwa tayari please. Technical tafadhali, tupeane mtu wa media nafasi. Pigie makofi, wapigie makofi. Wapi makofi? Wapi makofi?
Kazi yao. Wapigie makofi. Nitaongeza vigelegele kidogo.
Right where we stand.
I never really know what love is, but whatever it is, I feel it in your kiss. You waltzed in like somebody planned it all. I feel right where I belong. My knees are weak, my heart is strong. So give me your word, and I'll give you all I got. No, we don't have much, but it sure feels like a lot. So take my heart and take my hand. Take my heart, take my hand. Take my heart and take my hand again and again. Right where we stand.
Take my heart and take my hand. I'll be your lover and I'll be your friend. Take my heart and take my hand again and again.
Right where we stand. Ooh, too good to be true.
I wanna spend my life with you. I wanna spend my life with you. Too good to be true.
Wanna spend my life with you.
Wanna spend my life with you.
Haya, wapi makofi mazuri kwa Malkia? Wapi shangwe na vigelegele? Shangwe na vigelegele. Haya, ndio hao, ndio huyo, ndio hao, ndio huyo. Pole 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 pole, ndio mwendo. Siku ni yake. Wapi makofi mazuri kwa Yesu? The queen of the day is in the house. Pole pole pole. Haya, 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 haya.
Harusi tusimame.
Asante Bwana kwa sababu ya harusi ya Hamphrey pamoja na Trevor. Bwana, ni wewe uliyepanga harusi hii, na siku ya leo inapotimia, Baba, tunalibariki jina lako. Tunasema asante kwa kuwagusa vijana hawa katika njia ya kumpendeza Mungu hadi umbali huu. Wameheshimu kanisa, wameheshimu wazazi wao, na Bwana, mbele zako wanaenda kuunganika pamoja kama bwana na bibi. Tunaomba utabariki, bariki sherehe hii yao Bwana, iweze kufana. Bariki kila mmoja ambaye amefika mahala hapa. Tunaweka ibada hii mikononi mwako. Inapoanza Bwana, anza pamoja nasi. Mungu wa amani, utuelekeze hadi tamati, na sifa na utukufu zikurudie. Tunachukua mamlaka kinyume na nguvu za giza, kila kazi yote ya shetani na mipango ya ibilisi ambayo inaweza kuwa kinyume na siku ya leo, kinyume na harusi hii. Baba, tunavunja, Baba, tunang'oa na kukandamiza katika jina la Yesu. Kila nguvu za giza, kila nguvu toka kuzimu, kila maroho ambayo inaweza kuwafuata toka vijijini, maroho ya mababu, maroho ya watu waliokuwa wakale ambao hawakufanya harusi. Bwana, siku ya leo, kila roho iliyo kinyume, kila roho ambayo inapinga, tunasambaratisha, tunang'oa na kuvunja katika jina la Yesu. Baba, tunaomba unabariki harusi hii, tunaomba unabariki Hamphrey, unabariki Trevor, unabariki Bwana kanisa ambalo tuko ndani, unabariki kanisa ambalo Trevor ametoka. Asante kwa sababu ya hii sherehe inapoanza rasmi, chukua usukani Bwana, utuongoze hadi tamati, sifa na utukufu zikurudie. Asante maana wewe ni Mungu. Yale sijaomba, Roho Mtakatifu atuombee. Ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kuamini. Amen. Amen.
Shangwe na vigelegele. Amen and amen. Ningeomba wengine wote wakae isipokuwa bwana na bi harusi. Mbona mwenzako, wewe uliwahi fanya namna hii ama uliendanga ukiendanga? Wengine alitumwa kwenda kuchota maji akaendanga na mtungi. Mwingine akaenda kusiaga mahindi akaenda akaanzia maisha na hiyo. Mwingine alirushia nguo kwa fence wakakutania mbele na uruba. Lakini haijalishi vile ulienda, leo unaweza rekebisha mambo yako na tuweze kumshukuru Mungu. Haleluya. Pasipo na kupoteza muda, maandiko yanasema wawili hawezi wakatembea pamoja ila wamekubaliana. Ni vyema tukapata kujua tuko hapa ni kwa ajili ya harusi ya ndugu Hamphrey na Sister Trevor, na natumai pia nao ni watu ambao wako na wachungaji. Ingekuwa ni vyema kuwa introduce. Tuambie tu majina, utusalimie majina, usihubiri. Leo hakuna kuhubiri. Haleluya. Because of time. Welcome, Rev.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ni mchungaji Japheth Ambani, Deliverance Church Korinda. Asanteni sana, karibuni.
Pigie mchungaji ambaye ni makofi mazuri. Na in case you have your spouse here, ni vizuri kumintroduce.
Kwa pamoja na mke wangu mpendwa mama ama kasisi Pauline Ambani.
Amen. Pigie makofi mazuri. Amen. Karibu sana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Apostle Francis Wanjala, kanisa ni Dayspring Ministries Bungoma. Nimetembea na mke wangu Pastor Beatrice, tuko pamoja na yeye pale. Mungu awabariki sana.
Amen. Pigia yeye makofi handi. Ndio mwenzako usipige makofi handi hawa. Kwani uko na wivu? Aha.
Yes, Bwana asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Wasia Josephat Lutumbi, natoka Mumias, ikiwa nimeokoka. Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama ameniambia tu enda, ukirudi pia sisi tuwe next. Mbarikiwe.
Amen. Pigia makofi mazuri.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Majina yangu ni Pastor Samuel Namleli. Niko hapo Deliverance Church Korinda.
Amen.
Ndio huyo.
Pigia mchungaji makofi mazuri, sigalagala. Mnasongeza maua.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Majina yangu ni Pastor Noel Msumba, chini ya Kasisi Ambani, Korinda Deliverance.
Amen. Amen. Pigie makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Mchungaji Kenneth Wandera wa Revealed Grace Church Mundika. Nafikiri mke wangu ako hapa lakini ako nje. So Mungu.
Amen. Hata kama ako nje, hata kama ako wapi? Aya, sigalagala sigalagala. Amen. Barikiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Pastor Margaret Otieno, baadhi ya mchungaji katika Power of Jesus International Ministry.
Mpigie makofi Pastor Margaret.
Wageni wetu karibu, mjisikie nyumbani.
Amen. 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 Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Oliver Wanjala. Niko baadhi ya wachungaji tunafanya kazi pamoja na Pastor Margaret tukiwa chini ya Reverend John Omoke. Kanisa ni Power of Jesus International Ministry. We are the hosts. Amen. I'm married with my wife, she's there.
Hallelujah. Pigia mama makofi mazuri.
Hallelujah.
Hallelujah. Haya, kwa majina vile umesikia naitwa Reverend John Omoke. I have also my best half. My dear, si usimameko handi. Songeko hapa. Ukaribishe watu. Si ni mzuri? Si upige sigaragara kama una wivu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawakaribisha nyinyi wote wenye mnatoka mbali na karibu. Bwana Yesu awabariki sana. Amina. Kwa majina naitwa Janet ama Msiomoke. Mbarikiwe.
Huyo ndio mama amenishughulikia vile nakaa mzuri namna hii. Unajua unaweza shughulikiwa vibaya ama ushughulikiwe vizuri. Uliza mwenzako umeshughulikiwa kivipi? Mimi amenishughulikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So tuko na furaha sana, singependa kuchukua muda. Na bi harusi wasimame. Wapige makofi wanaposimama. Ningeomba wazazi wao wasonge mbele. Kama mzazi yako katikati pale, mpatie nafasi asonge hapa. Na wanapoendelea kukuja, ningependa kutangaza hivi. Wapendwa, tumekusanyika hapa siku ya leo na mbele ya Mungu Mwenyezi na mbele ya umati huu kuunganisha mwanaume na mwanamke huyu kwa ndoa takatifu ambayo Paulo anasema ni lazima iheshimiwe na watu wote. Watu hawa wawili wanataka kuingia katika ndoa hii takatifu. Na kwa hivyo ningependa kurudi swali kwa umati. Je, kunaye yeyote miongoni mwenu aliye na sababu tosha, sio kwa sababu tu, Lakini sababu tosha ya kuzuia hawa wawili wasiungamanishwe pamoja katika ndoa takatifu, kama kunaye aseme sasa. Na kabla hujafikiria kusema uelewe, tulitangaza 21 days notice ikaisha, kwa DC 21 days ikaisha. Kwa hivyo ukikuja saa hii tunaweza kukamata wewe, tukuinue juu na tukupeleke mahali unafaa kuwa, kwa sababu unaingilia sherehe ya mtu. Uliza mwenzako, umesikia tangazo vizuri, usijifanye hukusikia. Eti ya kutangaza, nimetangaza. Kunaye mtu ako na sababu tosha kwa umati huu kusema hawa wawili ama kuzuia wasiungamanishwe katika ndoa takatifu? Na kama hamna, vile mmenyamaza namna hiyo, ambia mwenzako nyamaze milele na milele. Tusione hao wameunganishwa alafu aanze kuleta kierere yako kusema vile wanakaa, na leo hapo umenyamaza. Hata wewe uko na ndoa yako na imekushinda. Ya kwako ukiongea wengine, ya kwako nani anaongeanga? Kwa hivyo ambia mwenzako kuanzia leo weka mdomo sipu. Shughulika na ya kwako, wacha hao pia washughulike na ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Simuwapigie makofi. Haleluya. Labda inaweza kuwa hakuna mtu, lakini malaika Gabriel inaweza kuwa alitokea dada Trevor usiku. Unaweza kuwa na sababu tosha kuzuia hii harusi isiendelee. Labda Mungu amekunenea kwa sauti, kwa maono, kwa ndoto, hata vile tumekaa hapa. Kama kunaye useme iko, kama hakuna sema hakuna sababu.
Hakuna sababu.
Haya, pigia vigelegele. Harusi tunayo ama hatuna? Ningependa kuuliza ndugu Humphrey, unaye sababu yoyote? Naomba pastor wekee microphone. Unaye sababu yoyote ya kuzuia hii harusi isiendelee? Kama kunayo useme kunayo, na kama hakuna sema hakuna kwa sauti.
Hakuna sababu.
Hakuna sababu. Piga makofi mazuri. Wazazi, nataka mpokezane. Tumeelewana? Utashika kijana yenu mpokeze wazazi wale, na wao washike msichana wao hawapokeze. Haya, nani anatangulia kupeana mwingine? Eh? Sasa wazazi, shika msichana wenu pole pole. Haya, mnapokezana alafu msemesane kaneno kamoja. Haleluya. Anaangalia hakuna alama. Yaani anamaanisha unaona vile hana alama. Baada ya siku moja mbili tatu nikuta Humphrey umeanza kumtia alama, utaona cha mtema kuni. Kweli ama uongo? Uliza mwenzako, wewe umetiwa alama ngapi tangu utoke kwenu? Mwingine ulikuja na meno yote, saa hii hakuna meno. Mzee amekuchangamkia. Haya, wazazi msalimiane, mkipokezana. Haya. Patia mzee microphone aseme jambo, waongeleshane. Wanaitananga aje Kiluhya? Mzee kusema kitu unapopeana huyu kwa neno chache.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Mwenzangu, nakushukuru kwa kukuja siku ya leo kupokea msichana huyu akuwe wako na kijana akuwe wangu. Huyu msichana, she's my last born. I love her.
Last born.
And you know how last born is. Tafadhali, tafadhali nakuomba.
Umesikia tafadhali?
Tafadhali, tafadhali nakuomba umlee. Ukimlea atakuletea vice president. Pia anaitwa
Amen. Sigalagala.
Nakupatia Nahulo Omina Mateka Matabis Ujina Museni.
Amina.
Huyu.
Ni mama yake Mudia Uoli.
Ehe.
Na ukitaka Mudia Uoli kwa boma lako umepata leo.
Ako hapa.
Ako hapa.
Sema ako.
Ndio huyu.
Mudia Wori. Ehe, pokea. Pokea Mudia Wori. Yeah. Amen. Patia baba naye aseme jambo.
Nakushukuru kunilelea mtoto, ninakubali kumpokea na nimlee vyema. Kwa hivyo ninakubali kumlea na aniletee Awori. Kwa uvumilivu wao nasema nashukuru wazazi kumlinda na kuvumilia hivyo.
Hallelujah.
Asante.
God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Ambia mwenzako sasa ni sasa. Asemaye kesho ni mwa. Tunataka kuona. Unajua kuna mtu katika Biblia alibadilishiwa. Walingoja giza ikaingia ndio wakampatia. Kumbe wamempatia mwingine. Sasa ndugu Humphrey, kabla hatujaendelea chochote, can you unveil your dear and confirm whether she is Fungua Bwana. Hallelujah. Na utuambie microphone yawekewa hapo. Ni yeye ama si yeye? Wapi mic? Mpatie mic. Ni yeye ama sio yeye?
Ni yeye.
Ni yeye. Hawajakubadilisha. Haya, piga sigara. Haya, hebu muangalie. Muulize ni aje. Haya. Sasa nigeuka mniangalie hapa. Geuka mniangalie. Geuka mniangalie. Nataka ushike mkono wake wa kulia. Inua juu. Wekea microphone. Wekea microphone. Nitakuuliza swali alafu jibu lako litakuwa tu ni ndio. Je, ndugu Humphrey, utamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa halali na kuwa pamoja jinsi Mungu atakavyoamuru katika ndoa takatifu?
Ndio.
Ndio. Unasema na sauti bwana, unaongea kwani sauti imeenda wapi? Umeanza kupanic. Sema kwa sauti ndio.
Ndio.
Haya, achanisha mkono. Haya dada, na wewe shika yeye, angaliana, muangalie. Shika mkono wake ya kulia, inua juu. Mkono yake ya kulia inua juu. Sasa pia na wewe nakuuliza dada, je, unamchukua huyu mwanaume kuwa mwanaume wako wa ndoa katika ulimwengu huu wa mabadiliko ya maisha na katika kuacha na katika wengine wote na kuambatanisha naye peke yake, madamu nyote mtakavyoishi? Kama ni hivyo utasema ndiyo.
Ndiyo.
Mwangalie kwa macho, mwambie ndiyo.
Ndiyo.
Haya, achanisha mkono sasa. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa sijui kama kuna kitu yoyote mumebeba yenye ambaye inaweza onyesha. Yeah. Boring.
Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa sababu ya pete hizi. E Bwana, nazifunika kwa damu ya Yesu zinapotumika katika kazi hii kwa ajili ya ndoa hii.
Tunaomba Bwana iwe kwa utukufu wa jina lako. Nashika mateka kila nguvu zote za giza, chochote ambacho kimetumika kutoka kwa ulimwengu wa giza kinyume na hizi pete Baba, na kemea, tunaharibu zote zikapate kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Bwana, wanapozitumia kuanzia leo, upendo na umoja unadumu katikati yao. Uwabariki na uweze kuwainua. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Sasa ndugu, kuna mambo mengi. Chukua ya dada. Best man, shika hivi. Sasa shika mkono wake. Unaweka mkono gani? Ya kushoto. Na inua juu. Inua juu kila mtu aone. Hadharani. Na utarudia maneno nyuma yangu. Si unajua majina yake? Na si unajua majina yako?
Mimi Humphrey Masinde Wele
Na kuchukua
na kuchukua Trevor Wakasa
na kuwa mke wangu halali wa ndoa.
kuwa mke wangu halali wa ndoa,
Unajua maana unapoyasema lazima iwe ni ya kutoa nyoka pangoni, sio kusema tu. Sawa sawa. Tuishi pamoja kuanzia leo
tuishi pamoja kuanzia leo
na kuendelea katika mabadiliko yote ya maisha,
na kuendelea katika mabadiliko yote ya maisha,
kwa mema na kwa mabaya,
kwa mema na mabaya,
kwa umaskini na kwa utajiri, kwa ugonjwa na kwa afya, nitakupenda.
kwa umaskini na kwa utajiri, kwa ugonjwa na kwa afya. Nitakupenda.
Usimeze maneno. Patie mkono bwana. Inua juu hivi, shika hapa. Hivyo. Yes. Alafu muangalie mzuri. Umesikia vile unasema utoe nini? Haya, sema mimi
Mimi Trevor Wakasa
nani na kuchukua
na kuchukua ewe Humphrey Masinde Wele
kuwa mume wangu halali wa ndoa.
kuwa mume wangu halali wa ndoa,
Tuishi pamoja kuanzia leo
tuishi pamoja kuanzia leo na kuendelea
na kuendelea katika mabadiliko yote ya maisha,
katika mabadiliko yote ya maisha, kwa mema na kwa mabaya, kwa utajiri na kwa umaskini, kwa ugonjwa na kwa afya.
kwa mema na kwa mabaya, kwa utajiri na kwa umaskini, kwa ugonjwa na kwa afya, nitakupenda.
Nitakupenda,
Umesikia aje? Umesikia hapo aje? Nitakuheshimu, underline. Yaani uneno ukiunderline, nitakuheshimu.
nitakuheshimu,
Umesikia vile ameunderline? Hiyo ndio kuunderline. Kukutii
kukutii
madamu tuishipo.
maadamu tuishipo.
Kwa hivyo sasa nakupa amina yangu
Kwa hivyo sasa nakupa amina yangu
kwa pete hii iwe ukumbusho kwa maneno ambayo tumebadilishana mbele ya umati huu.
kwa pete hii iwe ukumbusho kwa maneno ambayo tumebadilishana mbele ya umati huu.
Kwa jina la Mungu Baba,
Kwa jina la Mungu Baba,
Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Pigia makofi mazuri. Angalia, angalia mwanadada na mwingine. Utakuwa unaona watu wanapita kama miti. Wanadada wote watakaa kama miti ya vikingi ya stima. Umesikia na wewe dada Trevor? Wanaume wote watakuwa kama vikingi ya stima. Utawaona. Sasa ndugu, kwa sababu mmebadilishana maneno mazuri, ndio mwenzako nisema ama nisiseme? Mko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Si umepewa na mzazi hadharani mbele ya church, pastor wote wako hapa, Mungu wako hapa. Ni nini itazuia? Sasa ndugu, can you kiss your dear wife? Wacha nione. Wacha nione. Wacha nione. Pokea sifa e Mungu. Pokea sifa e Mungu. Ni wewe tu. Haya. Take the instructions carefully. Sema carefully. What you see me do, when you see me dance, also dance. When you see me, na wewe Mama Maki uko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Hapa hakuna aibu. Haleluya. Haya, anza kusonga karibu. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, angaliana yeye uso kwa uso, mdomo kwa mdomo. Haleluya. Haya. Fanyeni kitendo. Wewe Yesu wa baraka, wa baraka, Yesu wa baraka. Wewe Yesu wa baraka, wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, wa baraka, Yesu wa baraka.
Baba, ninakupenda, asante sana Baba, Mwokozi wangu mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako mimi sitaona haya kusema wewe wangu na mimi wako katika maisha yangu we Baba, nisaidie, nisaidie Baba, katika ndoa yangu we Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
Katika maisha yangu we Baba,
Nisaidie, nisaidie Baba.
Katika maisha yangu we Baba,
Nisaidie,
nisaidie Baba. Katika maisha yangu we Baba, nisaidie, nisaidie Baba. Katika maisha yangu we Baba, nisaidie, nisaidie Baba. Katika maisha yangu we Baba, nisaidie, nisaidie Baba. Katika maisha yangu we Baba, nisaidie, nisaidie Baba. Katika ndoa yangu we Baba, nisaidie, nisaidie Baba. Nkolo na ngai Yesu Masiya e, nakumisi kombo na yo e, liboso ya banzambe na bikeko mpona bolingo na yo ya Golgota, mpona bolingo na yo ya Golgota. Nkolo na ngai Yesu Masiya e, nakumisi kombo na yo e, liboso ya banzambe na bikeko mpona bolingo na yo ya Golgota, mpona bolingo na yo ya Golgota. Bwana wangu Yesu Masiya e, nalisifu jina lako e, mbele ya
How many are happy? Sasa madamu nakaa left ya mzee namna hiyo. Sasa madam hapa, weka hapo hapa, madam Mama Joy.
Yes, namna hiyo. Alafu Mr. Lola pande hiyo nyingine. Ambia mwenzako sasa kaa vizuri.
Nitasoma waraka wa Waibrania sura ya 13 mstari wa 4. Maandiko yanasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Amen.
Malachi 2:13 and 14.
Neno la Bwana linasema kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 13 hadi 14.
Yes.
Tena mtatenda hayo,
Tena mtatenda hayo,
mnaifunikiza madhabahu ya Bwana
mnaifunikisha madhabahu ya Bwana kwa machozi,
kwa machozi, kwa kulia na kwa kuugua,
kwa kulia na kwa kuugua,
hata asiangalie tena
hata asiangalie tena hiyo dhabihu, wala kuitakabali ama kuikubali mikononi mwenu Na kuikaribia.
hiyo dhabihu, wala kuitakabali mikononi mwenu na kuikaribia. Lakini ninyi mwasema,
Lakini ninyi mwasema, Ni kwa sababu gani?
ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi
Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi
kati ya wewe na mke wa ujana wako,
kati yako wewe na mke wako wa ujana wako,
uliyemtenda mambo ya hiana,
uliyemtenda mambo mabaya,
angawa yeye ni mwenzako,
ingawa yeye ni mwenzako,
na mke wa agano lako.
Na mke wa agano lako.
Amen.
Sema amen. Angalia mwenzako, mwambie ndoa yako lazima mambo itaenda vizuri. Na mahali kama iliteleza, Mungu airudishe kwenye laini siku ya leo. Tunapohubiria hawa bwana na bi harusi wanaanza katika siku ya leo. Niruhusu kwa kifupi niseme hivi, Paulo aliona umuhimu wa ndoa, na sio Paulo peke yake. In the book of Genesis chapter number 2 tunaona Mungu akibariki Adamu na Hawa, na katika verse 24 akawasema, na kwa sababu hii mwanamume atawacha wazazi wake, na kisha mwanamke atawacha wazazi wake, kisha wataunganika pamoja na watakuwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona baada ya Mungu kubarikisha ndoa ama kubariki Adam and Eve, in chapter 3 tunaona shetani anatokea. Kwa hivyo elewe, ndoa ni kitu ambacho kinapingwa sana, na shetani afurahii kuona ya kwamba mke na mume wanakaa vizuri kwa amani na kwa furaha katika jamii. Lakini katika ibada ya siku ya leo tunapounganisha hawa ama hawa vile wameunganishwa, nimekuja kutangaza popote shetani ameinuka kwenye ndoa yako, Bwana akaingilie kati na akaiponye katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wako kwenye ndoa na ndoa imekuwa kama mzigo. Wengi wanasema mimi niko hapa kwa sababu niko na watoto, nitaenda wapi? Wengine wakasema kama ningekuwa na uwezo wa kumeza hao watoto singekuwa naitwa mke wa fulani. Lakini nisikize mpendwa, katika mchana wa leo, haijalishi vile mambo yameenda, kunaye Mungu wa mwanzo mpya katika jina la Yesu. Chochote kile shetani ameiba, Bwana ako na uwezo wa kurejesha. Sema amen. Uliza mwenzako ni wapi uliibwa. Mungu akusaidie kurudisha leo. Urudishe mume wako, urudishe mke wako, hautaiba tena, unaenda. Unaona, nilipokuwa nikiwa mdogo niliona mamangu akipaki bagi kila siku anaenda kwao. Lakini cha ajabu amezeekea kwa ile boma, hakuwahi enda kwao. Uliza mwenzako, umebeba bagi mara ngapi unaenda na mwisho unarudisha wewe mwenyewe? Mimi leo ninaenda. Jamaa nakwambia ni sawa, fare ndio hii. Akirudi jioni tena huko hapo. Mbona hukuenda? Ati unajua nimefikiria kwa sababu ya watoto ndio sababu niko hapa. Ambia mwenzako sio sababu ya watoto. Leo tumeunganisha ndugu Humphrey na Trevor, sio tu kwa sababu ya watoto, ni kwa sababu yao wawili wamependana. Watoto wawepo wasikuwepo, haifai kuwa ndio chanzo cha wao kukosana.
Sekana. Si ulisikia Moody Awori anazaliwa, Vice President anazaliwa. Wanapokuja upendo uongezeke. Kuna wamama wako na tabia, wakati mtoto alipoingia mzee akawekwa kando. Ambia mwenzako kuanzia leo hiyo tabia kuachilie. Kila wakati uoni mtoto analia, uoni nashughulikia mtoto. Mzee alienda wapi? Uliza mwenzako, unaposhughulikia mtoto mzee alienda wapi? Umeweka mzee wapi? Ambia mwenzako kushughulikia mtoto ni lazima na ni haki yake ashughulikiwe, lakini mzee pia naye lazima ashughulikiwe. Sema amen. Hakuna siku utakuwa kwa nyumba iko, utabaki kuwa mwanaume au utabaki kuwa mwanamke. Akina mama, Bwana asifiwe. Unasikia dada Trevor? Siku utaanza kusema what men can do, women can do even better. Shida imeanza. Shida imeanza. Learn and understand your position in that marriage. Position yako ni gani? Mimi ni companion. Mimi ni helper. Mahali unaona weakness ya Humphrey, mfunike weakness isionekane. Maana ndoa wakati mtu anaingia inafaa iheshimike. Humphrey akitoka anaheshimika kwa kijiji, anaheshimika popote anakuwa, na wewe ukitoka unaheshimika. Hakuna kitu kibaya kama uoleke to the wrong partner. Hii hata uombe ni shida. Tayari ndoa ni mzigo, alafu unaongeza mzigo mwingine ya wrong partner. Wapendwa, utasukuma kama kusukuma trakta yenye ingurumi. Haleluya. Kwa hivyo make sure before you get married, kwa vijana wenye hawajaoa, marry the right person. The right person. Hapana vijana wanasema mimi sikujuanga kama ako namna hii. Sikujuanga kama anapiganga, sikujuanga kama analewanga. Sasa shida ni yako. Na ukishaingia hakuna kutoka. Marriage is not a contract, but it is what? A covenant. When you are entering a contract, you may not necessarily have a relationship na mtu, but a covenant, it involves a relationship. Unaweza fanya na mtu biashara contract, but hamna uhusiano, ni sababu ya biashara. Lakini when it comes to making a covenant, lazima kuwe na a relationship. Kwa hivyo vile unaanza ndio ita determine how far you can go. Unaanza na kuinvolve the right people. Kuna watu unaweza uzisha katika ndoa yako na ingie kwa shimo hata kama utaomba, maana watakuambukizia roho ya kushindwa, maana walishindwa. Kila wakati akiongea, wanaume hawa ni mashetani, mashetani, wanaume ni mashetani. Ujue vile anaongea hivyo, kuna kitu anajenga. Wanaume ni mashetani, wanawake hawa ni Delila, sijui ni nani, hata ndio walifanya eti mwanaume akafukuzwa kutoka shamba la Eden. Don't entertain negative ideas to your life, to your marriage. Weka mipaka. Third parties wanafika wapi? Na sio kila siku mtakosana unakimbishia mama yako, baba yako. Heshima itaisha. Learn to resolve your issues. That's why pastors are there. That's why best couples wako. Wangapi wameelewa wiring ya wanaume? Sasa ni kwenda kufinya button on namna hii na stima inafanya nini? Mwangaza ikiingia, giza inafanya nini? Haleluya. Na kabla mama hujalalamika mzee anaendanga nje, jiulize ni kipi hujafanya vizuri. Haleluya. Unaweza kuwa wewe ndio shida. Unafanya anaenda. Sasa kabla hujalaumu yeye, jiulize wewe kwanza, jiite kama mkutano, where have I not done well? Inua mkono wako juu hivi. Sema, Bwana Yesu, katika mchana wa leo nakushukuru kwa ile neno. Ndoa yangu lazima itapona na itaendelea vizuri kuanzia siku ya leo. Nipe kuelewa mwenzangu, nisaidie niwe na mawasiliano yaliyo mazuri. Nakabidhisha wewe dada, uniambie mahali inawekwanga. Si kama umeelewa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vile Humphrey amekuwa muungwana. Leo hii hakuna.
Hakuna eti kurusha mkono, wacha kugusa koti yangu. Ambia mwenzako vile anaingisha hivi kila siku, kubali aingishange namna hiyo. Isiwe ni leo tu ndio nakunyenyekea, lakini baadaye unahesabia pesa. Unahesabia pesa. Unaenda unataka pesa ngapi? Simama hapo. Unataka pesa ngapi? Unahesabia. Yaani unazunguka kama una shield kama jambasi. Anataka kunyang'anya. Haya. Ndugu Humphrey, utulie hivyo siku zote. Wapi sigaragara? Ndugu Humphrey, utulie namna hiyo siku zote. Utulie namna hiyo siku zote. Sasa umeelewa mahali inawekwa? Na ndio uelewe ndugu yangu, ladies are called universal recipients. You give them anything, they give it back to you. They are universal recipients, and the men are universal donors. Every day called today, your life will be growing from glory to glory, from grace to grace. May riches pursue you. May prosperity be your portion. May God bless you na watoto na baraka, hamtapungukiwa. Mtakuwa kielelezo kwa wale ambao wanaomwaminia Mungu katika wengi watakaowatazama. Bwana Yesu asifiwe. So as a father, I blessed you. Tumeelewana? Hakuna ndoa mimi niliunganisha. Leo hii ni ndoa yangu ya 30 kuunganisha. Hii ni ndoa yangu ya ngapi? 30 kuunganisha. Tangu niordainiwe in the year 2008. None of those 29 waliwahi wachana ama wakakosa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo tunaenda kuachilia maombi yote. Sema yote. Hey. Na sherehe kama hii, kuna wengine wanakujanga na nia nyingine. Hiyo nakutangazia hapa haiwezekani. Ulichelewa. Huwezi laani mwenye amebarikiwa. Wengine wanawekanga zawadi zingine za ajabu ajabu, wameenda kwa uganga, wanaleta ndio ifunge maisha yao na kuhatarisha. Usijaribu. Usifanye nini? Tumeona. Nishaona dada amefanya harusi na niliwaonya nikawaambia kuna zawadi mtapewa itakuwa fani fani, mkuwe careful. Mtu alifunga kikapu ile mzee ya makindu, mzee akarapu na gift, alafu akarusha 50 bob yenye imeraruka, na vile waliunganishwa hapo ndio shida zilianzia. Na niliwaambia msitumie hiyo pesa kabla muiombe, na zawadi yote msitumie mpaka muikague. Akapuuza. Wakati kimeumana, pesa imepotea, vitu inaanza kupotea, yanakuja. Nikamuuliza, ni nini mlipewa katika zawadi yenu? Lakini kuna kikapu ilikuwa imechapa sana, mlifanyaje? It was your mistake. Ni makosa kuingia kwa sherehe kama hii na wewe uko na nia nyingine tofauti. Wengine wakifuruta mbele, wewe unafuruta nyuma. Ninatangaza Holy Ghost fire upon your life. Watoto vijana wawili na msichana mmoja. Sema amen. Sema amen. Wale wako kwa hii kanisa wanajua maneno yangu iendangi bure na sisemangi kufurahisha. I speak what I hear. Na anarudia, vijana, msichana, mnataka kupata watoto ngapi? Sasa hebu consult each other. Consult. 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 Umeelewana? Mawasiliano imeanza. Communication. Sema communication. Uniambie.
6.
Mmekubaliana ni 6? Niwaambie the balance. Mmekubaliana ni 6, umekubali 6? Ama ndugu umeshika?
Unaona? Haleluya. Sisemi kitu. Geuka sasa. Shikana mkono, hebu muangalie kule. Niko na furaha ya kuwatangaza hawa katika kisheria kuwa mke na mme, and with their honor na kibali ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu na kanisa na taifa la Kenya to celebrate marriages, I here officially pronounce Mr. and Mrs. Hamphrey Were. Na kila Mungu ameunganisha, mwanadamu asitenganishe, isipokuwa ni kifo. Utakayeingilia hapa ni kifo, unafanya nini? Unatafuta. Wapigie makofi mazuri. What can you tell these people? Ladies first.
Asanteni, asanteni sana.
Haleluya. Bwana sifiwe. Punga tu mkono juu.
Naona haleluya sasa inatoka.
Pungia Bwana Yesu mkono juu kwa hewa. Hiyo ni ishara ya kukubali. Bwana sifiwe. Amen. Na ninashukuru sana kuja kwenu kushuhudia wakati tunafunganishwa ndoa na kipenzi changu. Najua sasa nitampenda. Bwana sifiwe. Tumeshanenewa hapa na hilo limepita. Bwana sifiwe. Wrong advisors lazima tuangalie vizuri. I know I love my fiancée here. She's the best. Bwana sifiwe. Oh, she's now my wife. Bwana sifiwe. Nitampenda yeye peke yake. Na katika yote tunamshukuru Mungu na tutaendelea kutumikia Mungu katika maisha yetu. Ninakaribisha kila mmoja katika harusi hii. Mungu awabariki sana. Amen.
Mfalme, tunainua Jehova Hamphrey pamoja na Trevor mikononi mwako, ya kwamba Bwana wameanza mwanzo mpya. Bwana, ninaomba ya kwamba Mfalme wa falme ukaweze kuenenda pamoja nao, ya kwamba Baba unatawala maisha yao Baba. Mfalme wa falme unachukua nafasi kwa ajili yao Bwana, nikiomba ya kwamba Mfalme wa falme unawaachilia baraka tele tele juu ya maisha yao. Zaidi ya yote Mfalme wa falme unawafanikisha Jehova katika mipango yao, kwa sababu wewe ni Mungu unaishi Bwana. Pokea sifa na utukufu Baba. Mfalme wa falme, ninasimama kinyume Bwana, kila nguvu pingamizi, kila roho ambayo Baba imeweza kuachiliwa iliyo kinyume Bwana na maisha ya jamii hii Baba, tunaivunja kwa damu ya mwana kondoo. Tunapinga kila kazi ya shetani, tuna cancel kila midomo mibaya ambayo Bwana imeweza kunena Jehova kinyume Jehova katika ndoa hii changa Baba, kwa sababu unatawala, na ni kwa Yesu Kristo nimeamini na kuomba.
Baba Mungu, katika jina la Yesu tunasema asante. Tunakubariki kwa sababu ya Hamphrey na Trevor. Siku hii wamefanyika mwili moja, Bwana, kuanza maisha yao ya ndoa. Tunabariki ndoa hii. Mungu unailinda, Mungu unaitakasa. Tunanena baraka za watoto, tunanena baraka za mali, tunanena baraka Bwana za kiroho. Mungu utawajenga katika neno. Neno lako halitawaondokea. Bwana, unawajenga katika imani, wanakuwa watu wa imani, wanakuwa watu wa maombi. Mungu unatembea pamoja nao. Asante maana wewe ndiyo kimbilio lao, wewe ndiyo ngao yao. Bwana wabariki, Bwana walinde. Kila nguvu zote za shetani, kila nguvu zote za giza tumezing'oa na kuzivunja. Maroho ya utasa, maroho ya magonjwa, maroho ya vifo vya mapema,
Tunakemea, tunavunja katika jina la Yesu. Mungu unawapa maisha marefu yenye furaha na mafanikio. Unawabariki Bwana, wabariki na kazi, wanaajiriwa na serikali, wanapandishwa vyeo Bwana katika taaluma zao. Asante maana unawapa utajiri, unawainua kwa kazi ya Mungu. Bwana, watakuwa wahuduma, Bwana, watatumika katika kanisa lako. Asante, unawalinda. Tunaachilia baraka za watoto Bwana, wametamani kuwa na watoto 6. Mungu watendee sawa sawa na mapenzi yako, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen.
God be upon you and God cause his face to shine upon you. You will never lack, but dwell in the abundance of God and be a proof of what is God is able to do to them that seek him and serve him diligently in Jesus' name. Amen. Congratulations, simameni sasa. Naweza salimia. Congratulations, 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 congratulations. Wachungaji wasalimie sasa.
Right where we stand.
I never really know what love is, but whatever it is, I feel it in your kiss.
Mzazi, baba wa kumzaa kijana yetu Humphrey, tuko nao hapa. Nafikiri watasema tu jina, alafu baba atatuambia mawili matatu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Sisi tuko na furaha kuu. Kwa majina Nicholas Shironyo, baba yake kijana mdogo.
Kwa majina ni Jafet Mwaro, mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Mimi nina furaha kuu kwa ajili ya wazazi wa msichana wangu ambao wamemlinda kwa muda ambao imepita, kwa maana hii ya harusi ingetendeka mapema sana last December part 1. Last December I mean. Lakini shida zilitokea zikaleta shida kwa mama mzazi wa msichana. Lakini shukurani kwa msichana wangu kuvumilia na kijana yangu kuvumiliana kwa hiyo muda wote, kwa vile Mungu aliwapanga na wakafikisha siku ya leo. Wakianza maisha siku ya leo, naomba Mungu aweke mkono vile tumepata neno. Mungu asimamie hawa waishi kama mwili moja, waongee neno moja na wasaidie wengine pia waige hiyo mfano. Kwa majina ni Justus Were kutoka Bungoma.
Mimi nikisimama hapa narudishia Mungu shukurani alifanya hii siku ikuwe hivi. Mtoto wangu Humphrey, msichana wangu Nahulo, namuombea amani, namuombea furaha kubwa. Niko na furaha chungu mzima kwa roho yangu. Karibu karibu, namuombea amani, namuombea amani. Mungu ambariki tena, mbariki tena, mbariki. Muishi vizuri vizuri salama. Kwa majina naitwa Caroline Were kutoka Bungoma. Karibu msichana wangu na mikono mbili na kijana wangu, karibu nyumbani. Asante.
Tita Were, nikiwa kijana wa kina Humphrey wa nyumba kubwa, kijana mkubwa. Mbarikiwe.
Okay, nashukuru sana kwa sababu ya kutuvumilia. Nafikiri mimi nitamalizia pale, alafu tutapeana zawadi zetu na tunakaa chini. Naitwa Francis Barasa. Humphrey ni kijana yangu, na nashukuru kwa hii hafla. Humphrey, nataka tu kusema hivi. Hii ni special sana. Hii ni ya kwanza pande ya kwetu. Na tumefurahi sana kwa sababu umeweka msingi mzuri. Na tunajua wengine watafuata mkondo wako. So God bless you. Tunazidi kuombea ndoa hii.
Ninasimama kwa niaba ya kamati ya majirani. Sisi katika ule mji, sehemu ya Star of the Border, tunafanya kazi katika ushirikiano. Tunapoona mwenzetu analo jambo, tunainuka kuweza kuweka mikono zetu pamoja. Kwa hivyo kwa niaba ya majirani nimesimama. Ningependa majirani wote wa kutoka pale katika ule mji wetu mkaweze kusimama, tupunge tu mkono.
Wengi mnashuku mnanijua. Mimi ndo nimekuwa side hand wa Trevor. Kwa kila kitu tumekuwa naye, tumepitia mengi pia. Hata Humphrey tumejuana naye mapema kabla even wengi wenu. Sasa ningependa tu kusema kwa Humphrey, shemeji yetu, tumeshukuru uliona urembo wa msichana wetu na ukamchukua. Sasa pia tunataka vile umempata, mimi nataka kuongezeka tu, utuongezee familia. I hope tunapatana ujauzito.
Ya leo nimefurahi kwa ajili ya sherehe ya harusi ya msichana wangu. Ninazidi kumwombea baraka Mungu aliye juu yake, amfanikishe, ampe uzima pamoja na mchumba wake, kwamba wasipungukiwe na chochote, na Mungu wa baraka aweze kuwa pamoja nao. Trevor amekuwa, nitaongea kidogo kumuhusu. Nilimzaa wakati alipozaliwa hakuwahi kula hadi sasa, na nikashangaa ni mtoto aina gani nimezaa, lakini nilivumilia kwa sababu nilijua ni mapenzi ya Mungu. Alikuwa anakunywa tu maziwa kidogo na wakati alifika Primary pia ikawa shida kula kula. Alafu wakati alienda secondary pia, na wakati ameenda college sasa ndiye amepata appetite. Kwa hivyo ninaomba kijana wangu Humphrey, uendelea kuprovide kwa ajili ya maisha yake na masomo yake. Amesoma kwa neema ya Mungu na Mungu ndiye amemwezesha kuweza kufika mahali alipofika, na wazazi wake waliomlea ni Reverend Japhet na Reverend Morgan, wakamlea kutoka utotoni hadi mahali alipofika. Kwa hivyo natangaza baraka kwa wazazi wake wa kiroho kwa kusimama pamoja na huyu msichana, kusimama pamoja na yeye upande wa school fees hadi wakati mahali alipofika wakati huu. Kwa hivyo mbarikiwe na Mungu azidi kuwalinda.
Mnampatia probation ya miezi 6 daily, after every 2 days or 1 week, go and check them. See what is happening there. Useme wamekula alafu mnawacha hivyo. Please follow up. Si kwamba vile umekuwa best man, ati umekuwa best man watu wakuone, unakataa kuwa best man kwa boma la hawa watoto. Mnanipata vizuri? La mwisho, nahula tule Samia. Mwiye mumbure bilayi. Anonda kurasa ngina haploti mbe mama, menya hano my beloved, my sweetie, kaa hapa. Na kutoka hapo nilikuwa namuita my latest, maanake ndio mtu wa mwisho. Mimi ni jogoo. Kama sijaenda nitamwambia wengine mambo mengine. Mimi nasema hivi, nataka kijana yangu wazazi wake wakuje Samia mahali Trevor alisaliwa. Tutapanga wewe na Nahulu mkuje nyumbani, wale wa nyumbani pia wakupatie zawadi yao ambao walikuwekea. Sitaki kumchosha, nasema Mungu abariki Trevor, Mungu abariki kijana yangu. This is my second time kukuona, ulikuja kwa ofisi yangu wakaniambia tu huyu ndio kijana. Nilitaka ukuje, pasta alipuuza. Nikasema afanye nini? Pasta akapuuza. Pasta, nakuomba tafadhali tukue wanyenyekevu ndio tuseme ukweli. Yote tulipanga siku ya kwanza, hakuna ile ilitendeka. Na sasa hiyo utasema Bwana asifiwe au Bwana apewe sifa? Najua Bwana apewe sifa hapo tofauti na Bwana asifiwe. Siko namna hiyo. Sasa yote tuachie Mungu, na ile tuliyoandika na wewe fuatilia, lazima itendeke. Ni Mungu ambariki na wale wote wamekuja kutoka Samia na kutoka kwa Mama Trevor the latest. Tupange line tumalize hii shughuli na watu turudi Samia Funyula. Omina mbata kama tabi. Sasa ndima chikebetri, fanya kazi huko. Na mimi nitakuwa monitoring. Thank you very much. Anu muyala mwambo bya kulya ndali andama lotu sasa watu.
Tuna crash program.
Mama Joy Liona, Baba Joy Liona Alwara, songeeni karibu mshuhudie. Shuhudieni. Haya, mnaona Amina, mnaona heshima ya Amina. Tokeni Amina na hulo ombe. Na hulo Amina kulala mse. Chukua, oneni sasa. Hey, kamsi utabasamu kiasi jameni. Heshima hiyo yote jameni. Wa jameni, na uendelee hivyo mami. Mgonge inamnyonga, gonga gonga hivi inamnyonga. Haya. Mpatie juice, mpatie kitu. Isimnyonge. Alafu basi gonganisha kwanza. Good, alafu cross. Hivyo.